Haya, nikukaribishe duniani na huu ni mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia. Kauli ya Young Africans ama tamko sasa la uongozi kwa ujumla kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na kubwa zaidi ni kuhusiana na Ramadhani Kabwili, golikipa kijana huyu kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, baada ya kutoka na kuzungumza kwenye vyombo vya habari juu ya tuhuma za yeye kuhongwa ama yeye kuweza kupewa pesa ili afanye makosa kwa ajili ya kuipa alama Simba ambayo ndiyo imetajwa moja kwa moja ama ndiyo ambayo aliitaja moja kwa moja. Sasa uongozi wa klabu ya soka Young Africans pia umezungumza na kutolewa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kimetokea, kwa sababu pia imekuwa na mazungumzo mengi ama kumekuwepo na mjadala sasa kwamba imekuwaje Kabwili akatoka kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari, na vipi kama uongozi labda uliagiza enda akafanya hivyo, ama wao kama Young Africans waliagiza kwenda yeye kwenda kuzungumza kitu cha namna hiyo, na imekuwaje mambo yamefika kwenye vyombo vya habari. Utasikia hapa na ama nitakufahamisha hapo kwa uzuri zaidi kuna kile ambacho amekizungumza Hassani Bumbuli. Taarifa za kutuhumiwa kwa klabu ya soka ya Young Africans ambazo zimesambaa sana baada ya mahojiano ambayo alifanya na kituo cha radio cha East Africa golikipa Ramadhani Kabwili, na kile ambacho alikizungumza kusema kwamba mmoja wa vigogo ama viongozi kutoka kwenye klabu ya soka ya Simba aliwahi kuweza kumwambia kwamba yuko tayari yeye apewe gari aina ya Toyota IST ili kuweza kujipatisha kadi ya njano kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, na alijaribu kuweza kusimulia ama kuweza kuelezea kwa namna ambavyo mazungumzo yao yalikuwa. Sasa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF, ambao ndio wanaosimamia masuala yote ya michezo ama masuala yote ya soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, wako macho kabisa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ama kwa hili ambalo limeweza kutokea, na wametoa kauli ama wamezungumzia kuhusiana na kilichotokea kwa mchezaji huyo. Na shirikisho la mpira miguu izungumzia TFF wametoa taarifa kwa vyombo vya habari na wameandika hivi: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imesikia tuhuma zilizotolewa na mchezaji wa Young Africans Ramadhani Kabwili kuhusu tuhuma za upangaji matokeo alizozungumza kupitia chombo kimoja cha habari. Secretariat ya TFF imeandikia barua kamati ya maadili kufuatilia jambo hilo, ikiwa pamoja na kufahamu undani wa jambo lenyewe. Aidha, TFF itavijulisha vyombo vingine vya usalama ili viweze kusaidia uchunguzi kubaini ukweli na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. TFF siku zote imekuwa ikipiga vita vitendo vya upangaji wa matokeo katika mpira wa miguu. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, leo Januari 27, 2019. Hiyo ni taarifa kwenda kwa vyombo vya habari, kwa maana hiyo ni kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Naizungumzia TFF baada ya taarifa hizo zilivyoanza kusambaa kwa kasi kwamba Ramadhani alivyoamua kwenda kuzungumza kuhusiana na jambo hilo. Sasa watu tofauti tofauti pia wamekuwa na maoni ama kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna hii ambavyo ameweza kutazama kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, na baadhi yao wakionyesha kwamba kile alichokifanya Ramadhani Kabwili amefanya wakati ambao si sahihi, kwa maana ya kuhofia kazi yake ama karia yake tunaita, kwa umri ambao anao na vitu ambavyo pia ameamua kwenda kuvipeleka kwenye vyombo vya habari. Na taarifa zinasema kwamba msimu huo huo ambao Ramadhani Kabwili alikuwa akizungumzia ndio msimu ambao pia zilikuwepo taarifa za kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vilikuwa vikijaribu kuweza kutoa pesa ili wachezaji wa Young Africans wapoteze kwenye michezo ama washindwe kupata matokeo, kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinatajwa kwamba Young Africans ilikuwa ni timu ambayo inaogopeka ama ilikuwa ni timu ambayo ni tishio. Na ikumbukwe kwamba kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye kipindi hicho alikuwa kikinoa kikosi cha Young Africans pia ni miongoni mwa mtu ambaye aliwahi pia kuweza kulalamika kuhusiana na upangwaji wa matokeo ama kile ambacho kilikuwa kinaitwa kwamba watu wanapewa pesa kwa ajili ya kuweza kuihujumu Young Africans. Na taarifa hizo ziliwahi kuzungumzwa ama aliwahi kuzungumza kocha mkuu Mwinyi Zahera na TFF, lakini pia mbele ya bodi ya ligi kuhusiana na masuala hayo ambayo yalikuwa yakitajwa. Haya, sasa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kupitia kwa mtaalamu mwenyewe mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, mzungumzia hapa Hassani Bumbuli, amezungumza kuhusiana na uamuzi pia ambao wameuchukua kwa mchezaji, kwa sababu Young Africans wao kama uongozi walishapiga marufuku wachezaji wao ama mchezaji kwenda na kutoka kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Sasa ni hatua zipi ambazo watazichukua pia kwa Ramadhani Kabwili baada ya yeye kutoka na kwenda kuzungumza kuhusiana na masuala hayo na tuhuma ambazo ameamua kuweza kuziweka wazi, na ni kipi ambacho pia wao uongozi wa Young Africans watakifanya. Na bado uongozi haujatoa tamko rasmi kama uongozi, kwa sababu hii ni ishu ya mchezaji mwenyewe. Sasa kwa upande wao wanafikiria kuweza kufanya lipi ama kufanya nini? Huyu hapa Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans.
Kwa sababu halijatuimplicate sisi kama Yanga moja kwa moja, kama klabu, ndio maana nasema kwamba kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kumbuka msimu huo huo, msimu unaozungumza, msimu mwaka jana, aliyekuwa kocha wetu Mwinyi Zahera, na teknolojia inasema ipo, alinukuliwa naye akilalamika kwamba kuna timu sisi Yanga tunaogopewa, ndio maana kuna timu inafanya kazi kubwa ya kuwapa hela wachezaji wa timu nyingine ili waweze kuifanyia vitu fulani Yanga. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kulikuwa kuna kitu. Kwa hiyo sisi kama nani hatuzungumzii tu kutoa tamko, lakini tunasema kwamba kwa kuwa ni mchezaji wetu, basi tutakaa evidence ili tuone namna ambayo tunaweza kumsaidia kuhakikisha kwamba kama ni uchunguzi unafanyika vizuri kwa umakini, kwa uhakika zaidi, kama ni evidence zinapatikana, ili hivi vitendo visije kuwa vinajirudia tena kwenye ligi yetu.
Naam.
Ndio maana tunaona kwamba lazima tutoe support hiyo.
Naam. Lakini Bumbuli, kuna watu wanajiuliza idhini ya mchezaji kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari ameitoa wapi? Watu wengine wanaweza wakahisi kwamba nyinyi ndio mmemtuma akazungumze hiki alichokizungumza.
Hapana, na hili ni kosa ambalo atakuwa amelifanya yeye mchezaji, kwa maana haya ni mambo sasa ya ndani, kwa sababu kuzungumza na vyombo vya habari kwa Yanga tumezuia wachezaji wetu kuzungumza hovyo hovyo na vyombo vya habari. Ndio maana hata sisi tuna utaratibu wa kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo yeye alikuwa ameitwa kwa ajili ya kuzungumzia michuano yake na hakuona labda sababu ya kutuomba ruhusa kama uongozi, lakini kwa kuwa ni mchezaji wa Yanga amelikiuka hilo, basi kuna eneo ambalo tutalizungumza na yeye kama anastahili mambo ya huku ndani yachukuliwe, lakini katika hili ambalo amelizungumza tunasema kwamba it's better kama tutatoa support na ushirikiano kwa pande zote, vyombo, sisi Yanga na wadau wengine, ili kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika, majibu yanapatikana na vitendo hivi vinakomeshwa.
Naam.
Haya, mjadala umekuwa mkubwa na hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda, lakini kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Dismas Ten, namzungumzia hapa, ambaye pia ameshawahi kuwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans, ameweka picha ya gari ya IST hiyo ambayo inatajwa kwamba Ramadhani Kabwili aliahidiwa kuweza kupewa gari hiyo ili kuweza kufanya kile ambacho yeye mwenyewe aliweza kukieleza kwamba uongozi ama moja ya kiongozi kutoka kwenye klabu ya soka ya Simba ambayo ameamua kuweza kuitaja moja kwa moja. Sasa Dismas Ten ameweka picha hiyo ya gari aina ya IST na hajaandika chochote, lakini baadhi ya watu ambao Wamepita kwenye ukurasa huo wameweza kuacha maoni yao. Mmoja Mariesi Msusa anasema kwamba ngoja tuone mbivu na mbichi, najua litafanyika kiweledi, japo wapo watakaotaka mihemko yao ifuatwe. Kama ukweli hatua zichukuliwe na kama uongo hatua zichukuliwe pia. Haya, mwingine ameandika maoni yake hapa ama kwenye ukurasa wa Instagram wa Dismas Teni baada ya kuposti picha hiyo amesema hivi: Dismas Teni, mbali na ushabiki nafikiria una kipi cha kuongea kuhusu juu ya hili? Haya, amehoji. Mwingine anasema jamaa kasajili kote huko, lakini bado hawajiamini mpaka wanunue mechi. Mbona hata Mwinyi Zahera aliongea kuhusu Simba kununua mechi. Ni maoni yake huyo. Mwingine ameandika anasema kwa nini hamkuzungumza kipindi kile? Hii inamaanisha kuwa aliingiliwa na tamaa. Haya, ameandika maoni yake. Mwingine anasema kwamba hakuna mbeleko, IST mabango hayasaidii kupata pointi. Pambana uwanjani, usilete visingizio vya vyama vya upinzani na chama tawala. Kuna uwezo, anasema huna uwezo, usiseme wameiba kura. Huna hujashinda mechi, tunahujumiwa. Pambaneni, wacheni kufanya mpira kuwa ni uadui, tubakie watani kama mwanzo. Haya, ameandika hivyo. Mwingine ameandika hapa anasema kwamba huyu ni Hashimu anasema mmemtoa muhanga mtoto wa watu kwa mpira wa Bongo, hamwezi kustaafia Yanga kwa umri wake, msingepaswa kumlipua. Mpira ni soko, kuna leo yuko Yanga, huenda kesho angekuwa Simba. Mpira biashara bro, huenda kweli alilosema, ila hakuna sahihi yenye kukaa katika media kuongea. Wakina Kaseja hadi leo hii wamepita Simba na Yanga, lakini sio kama walikuwa hawarubuniwi, lakini wanalinda ajira zao. Mna dhambi kumlipua mtoto wa watu. Huyu ni Hashimu Muhunzi ameandika maoni yake kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Dismas 10. Nilikuwa nikijaribu kuweza kupitia baadhi ya maoni pia kupitia hapa Voice Kitaa TV, watu wengine ambao wameweza kuweka mtazamo wao ama kile ambacho wamekiandika. Kuna mmoja hapa ni Isihaka Salumu amesema wamezoea hao, wanabebwa sana na TFF. Haya, huyu ni kupitia kwenye ukurasa wetu sasa wa Voice Kitaa TV. Mwingine ni Gerard Po anasema kwamba hata hizi kadi nyekundu na kugawa mapande, mtu anajifanya anamrudishia mwenzie, kumbe anatoa boko, lichunguzwe. Mwingine anasema katumwa na Yanga ili watuondoe mchezoni, wameachwa mbali sana na Simba. Ni Kasidi Pandu kupitia kwenye taarifa zetu ama kwenye taarifa yetu ya awali hapa Voice Kitaa TV. Naona nafasi pia ya kuweza kuacha maoni yako na mtazamo wako pia ni upi juu ya hili ambalo linaendelea, sakata la Ramadhani Kabwili na Young Africans, lakini pia Simba Sports Club ambayo imetajwa moja kwa moja ama inazungumziwa moja kwa moja kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Maoni yako ni muhimu sana, yaandike halafu nitakuwa na yapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Cha msingi na kikubwa, usikae mbali na mimi kwa sababu kuna taarifa nyingine ambazo zinaendelea kutoka, hasa ikiwemo tamko rasmi la uongozi wa Young Africans sasa kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa ama hili ambalo linazungumzwa la Ramadhani Kabwili, lakini pia Simba tayari wameshakwisha kutoa tamko kuhusiana na hiki ambacho kimetokea ama hili ambalo limetokea. Vyote hivi nitakufahamisha kwa ukaribu na urahisi zaidi. Tujiunge kwa ku subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe na mtu mwingine yoyote wa karibu yako pia, kwa pamoja tuweze kufahamu kipi ambacho kinachukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Vijana wa mjini wanasema mambo ni mengi sana, alafu muda hautoshi kabisa.